Kaka Shabani, assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema ndugu yangu.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, lakini tuko kwenye majozi. Tuko kwenye majozi ya kaka yetu, kiongozi wetu, mpambanaji wetu. Tunaweza tukasema Simba tumepoteza jemedali mwingine. Hatujasahau msiba wa Mheshimiwa Zakaria ambaye alikuwa mpambanaji mwamba, wote wanapambana lakini kila mtu ana nafasi yake. Mimi niseme tu kwa upande wetu tumepoteza mtu shupavu sana, lakini wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu ndo katuumba na yeye ndo atatutoa hapa alipotuleta. Kwa hiyo tunachosema na Simba tumuombee dua tu kaka yetu, lakini msiba mkubwa kwetu.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Sawa, kakaangu Mikoi Kisugu, sogea hapa kidogo. Assalamu alaikum, tuangalie mbele.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kulli nafsi zaikatul maut. Kwa kila kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba katika dunia hii kitaondoka. Leo tuko hapa katika msikiti wa Maamur. Kubwa ni kuja kumsindikiza ndugu yetu katika nyumba ya milele. Ni safari ya wote. Kitachogomba ni muda tu. Leo tunamsindikiza Idi, lakini kesho tutamsindikiza Kisugu na kesho kutwa tutamsindikiza mwingine. Na sisi Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia. Anasema msiba ni mawaidha tosha. Leo hii tukitoka hapa tunaelekea kwenye makaburi ya Kisutu. Tunapokwenda kwenye makaburi ya Kisutu kuna vitu viwili. Kuna kaburi na kuna shahidi. Kaburi ni lile ambalo mwili wa marehemu unakwenda kumuhifadhi. Shahidi ni kuonyesha kumbukumbu kwamba Waislamu au kuna mwanadamu ambaye amezikwa katika hili eneo. Kwa hiyo unapokwenda katika yale maeneo, cha kwanza kujifunza, kama leo nakwenda kumuhifadhi mwenzangu, basi amini katika akili ya kawaida, kesho na wewe utafanyaje? Utahifadhiwa. Kikubwa ni kumrejea Mwenyezi Mungu na kwenda kufanya ibada ili kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anatupa mwisho mwema. Leo hii wako watu niseme wana mawazo mgando. Mwingine anasema unajua bwana, huwezi kujua kifo chako nini. Hakuna kifo chochote cha nafsi ambao huwezi kwenda kukutana na kaburi. Ikatokea bahati mbaya ukaanguka melini, papa akapita akakuchukua akakumeza, maana yake Mwenyezi Mungu amepanga mpango wewe kaburi lako liwe kwenye tumbo la nani? La yule samaki.
Amina.
Kwa hiyo kila ambacho mtu anachokutana nacho chini ya ardhi ndio ambacho anaenda kukutana nacho. Kikubwa ni kumwabudu tu Mwenyezi Mungu, lakini leo kimsingi ni kumwombea ndugu yetu Idi. Kiukweli ndugu yangu Shabani amezungumza hapa. Mimi namkumbuka Idi kwa vitu vingi sana, sana zaidi ya sana.
Basi Kisugu. Ngoja, pole ndugu yangu. Pasi njoo, pole ndugu yangu Kisugu. Pole. Pole ndugu yangu. Tumbebe. Vipi ndugu yangu pale?
Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ndio hivyo, jambo limetufika na nachotaka nimwambie wana Simba wenzangu, tumepoteza mwamba. Yaani tumepoteza mtu, tumepoteza mtu. Yaani ni mtu ambaye kwanza alikuwa msikivu, anajali sana mambo ya ibada, yani mkarimu, mnyenyekevu. Hata kule nyumbani kwake maeneo ya Kitunda muda mwingi anapenda sana kukaa na wale watoto mayatima, muda mwingi anakuwa nao. Na tukienda mikoani, huyu jamaa anajitahidi kwa nguvu zake zote, at least Simba yetu ipate matokeo. Timu ikipata matokeo tofauti anachanganyikiwa na kuana la. Katika siku nilizoumia bro, leo kwanza nimeumia sana. Nachoambia wana Simba wenzangu, tumepoteza mtu.
Pole ndugu yangu.
Tumepoteza mtu, tumepoteza mtu.
Sasa ongea na mzee Sauti kidogo. Mzee Sauti, tuzungumze pia kidogo. Utamkumbuka kiongozi wetu Iddy Kajuna pengine kwa vitu gani?
Kwanza nitamkumbuka kwa vitu viwili, asilimia kubwa vitu viwili, upendo na watu. Kwa mfano sisi ni wanachama sio wa zamani sana, lakini huyu alikuwa ni mwanachama wa zamani, lakini alikuwa hana mfumo wa kubagua. Alikuwa si mtu wangu wa karibu sana, ila kwa vitu alivyokuwa anawasaidia watu wengine, mimi nitamkumbuka kwa hilo. Lakini Na mifano miwili. Mfano unapatikana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad. Kwa maana enyi mlioamini, mtiini Mola wenu na jiulizeni nafsi yenu imetanguliza nini kesho. Nikomee hapo. Lakini maneno ya hayati Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuzungumza kwamba ewe mwanadamu, maisha yako ni mafupi, embu kuwa historia. Maisha yako ni hadithi, embu kuwa historia nzuri. Pale utapofariki watu watakuhadithia kwa mazuri. Nikikomea hapo niseme kwamba kila mmoja, yani hata mtu ambaye kwamba ni yule yule. Kwa hiyo mimi tu niishie hapo, nikuseme tu kwamba na hili tulilopata, kila mtu alichukue kama ni mawaidha, kila mmoja, hii ni safari ya sote, kila mmoja achukulie ni mawaidha, lakini kila mmoja tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu mpendwa wetu.
Shukrani sana.
Asante.